Hassan Mgosi, striker wa muda wote. Kazi alichozalilika nacho leo ni kufungwa na Edna Mourinho. Yaani Mourinho kamkanda goli mapema, afu akatia vyuma pale Mikel Obi katia ndani. Kuna wewe umeona ule midfield wa Yanga kama Lidia Ucho, bonge la jitu ambaye ndo alifanywa sabu ndo Madunduka akapata goli. Oya. Lilifungwa container fulani hivi. Walikaa kimya kuanzia hiyo dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 wanakoiwa kupata goli. Na hii ndio dabi ya kwanza duniani katika dabi zote. Nisikilize, nakupa takwimu, tafuta dabi ambayo wamefungwa watu goli la sekunde ya kwanza. Sekunde sio dakika. Zingatia sekunde.
Godi rekebisha, ile ilikuwa ni sekunde ya 48.
Mbona unazidi kupunguza?
Sekunde, kwani dakika imeingia?
Wewe umeangalia replay nini?
41. Mimi nakwambia Borussia Dortmund nakupa sasa.
Sekunde ya kwanza.
Borussia Dortmund dhidi ya Bayern Munich. Ashai kufunga goli sekunde ya 32.
Sasa si ya kwanza, sasa si sekunde ya kwanza.
Bado wewe, sekunde ya kwanza mpira.
Wewe duniani dabi
Kwa wanawake.
Huo sio mpira
Huo uongo.
Sasa kwani
huo.
Huo uongo.
zimepigwa pasi ngapi kaka? Pasi ya kwanza, ya pili, kona goli.
Huo uongo. Yaani sekunde tu, yani maana yule anayeshika mpira tu na kuanzisha tayari sekunde imeisha.
Sasa wewe zile sio sekunde.
Sasa ile inaenda kufungwa goli pale. Wewe kaanza kapiga golini.
Kabla ya sekunde kuna vidude vinatembea vya haraka haraka ndio vilivyokuchanganya wewe. Ni kweli Kolo akifungwa anavurugwa.
Yaani kweli Malalamiko FC wana hatari sana.
Ile sikiliza, sekunde nenda kwenye stopwatch pale, kaangalie kabla ya sekunde kufika kuna vidude vinakimbia kimbia vingi vingi, ndio vile.
Yaani wanalalamika mpaka kwenye vyombo vya habari.
Yaani wewe umefungwa sekunde ya kwanza hivi, wewe mwekee aone. Kabla ya sekunde,
Anajitolea kumaanisha stopwatch.
Mimi nakwambia kwamba bado dakika
kabla ya dakika kuna vidude vinatembea. Ndio dabi ya kwanza duniani. Kolo ameaibika, anafungwa sekunde ya kwanza.
badilisha, sema dabi upande wa wanawake. Badilisha kabisa.
Hii hapa, hii hapa. Angalia kabla ya sekunde, kabla ya sekunde hiyo.
Sekunde ngapi?
Sekunde hizi hapa. Kabla ya sekunde hizi unaziona hizi? Hizi zinazokimbia kimbia. Hizo ndio zimekuvuruga.
Huyu zimemvuruga kweli.
Bwana, wananchi leo tumeshinda.
Huyu zimemvuruga.
Yanga Princess tunashauri kutoka kwenye benchi la ufundi na viongozi wa Yanga Princess, ukizingatia rais wa timu ya wanawake Kibwana Matokeo, umefanya kazi kubwa, uvumilivu umekulipa. Tumevumilia na mashabiki wa Yanga sisi ni wavumilivu.
Baada ya mechi 11 wamevumilia. Usema kweli wamevumilia. Malalamiko FC wamevumilia mechi 11.
Na sasa sikiliza nikwambie, sisi tumetengeneza timu kabla ya hawa. Hawa ni wezi tu, wachezaji wapita pita nao. Tumetengeneza timu sisi, mjumbe wa kamati tendaji Lema unamjua? Unamjua? Tumetengeneza timu miaka hiyo. Huyu Edna Lema unayemuona alikuwa anacheza timu ya Baobao. Sisi tumetengeneza timu ya wanawake Yanga Princess pale.
Mpaka leo bado wanaendelea kutengeneza.
Wanakuja wanaiba wachezaji wanaondoka. Na ni kwa sababu tuna hisani ya kwamba tunataka wachezaji wa wanawake waende mbele zaidi. Kama umeona tumeondoa hapa, tumeuza Clara Luvanga, si ndio? Yuko timu moja na Cristiano Ronaldo. Nyi mnaye.
Aisha Masaka, Blessing.
Aisha Masaka anacheza Uingereza, anacheza Brighton.
Brighton kaka.
Umeona? Anacheza Brighton.
Brighton.
Hawa waulize mchezaji wao anacheza wapi? Si umeelewa? Sisi
Opa Clement yupo wapi?
tulichokifanya sisi ni ihsani. Lakini kama tungesema tunakomaa na wachezaji hapa, hamna timu ya wanawake ambayo ingetia mguu kwa timu ya Yanga. Lakini kwa sasa hivi ndio maana tunawaomba viongozi
Wamekomaa nao misimu mingapi mpaka wanaondoka? Wamekomaa na wachezaji wao waliowauza misimu mingapi?
wa timu ya wanawake, safari hii hamna kuuza wachezaji, waacheni kwanza ili tuchukue kombe, tutengeneze heshima kwa mabwana.